Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Naitwa Talent bana, natokea pande za Tanzania. Yes, Dar es Salaam hapa Kimara ndio ambako ofisi zetu zilipo, ndio makao makuu ya Talent Music Production. So, Studio One wametutengenezea kitu kipya ama vitu vipi ambavyo vipo katika Studio 17. This is the latest though, you know what I'm saying? Mwanzo tulikuwa katika Studio 1 number 6, tukaenda 6.1 mpaka 0.9, and then leo tupo katika Studio 1.7 na tutaangalia vitu gani vipi ambavyo vipo katika Studio 1.7. And bila kupoteza time, nakumbusha tu kwa wale ambao wanahitaji external yenye full plugins ipo. Kama unahitaji laptop ambayo iko tayari na full installation ya kila kitu humo ndani, yani laptop mpya lakini tayari inakuwa na program zote za studio, pia unaweza kupata kutoka kwa Talent Music Shop Production. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji darasa la mixing and mastering, pia unaweza kuwasiliana nami kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini, au sio? So let's go inside tuangalie kwenye Studio 17 kuna vitu gani vipya. Let's go. And by the way, kitu cha kwanza ambacho ningependa ni kuonyeshe ni matumizi ya hii hapa plugin inaitwa Impact kwa wale ambao wanapiga beat na wanafanya recording katika Studio One. Lakini pia hata kama hautumii Studio One katika kupiga beat, unaweza kujifunza sometimes, unaweza ukatumia katika kutengeneza beat, kwa sababu ukitengeneza beat juu na focus kwa chini ukawa unaona kwa pamoja ni rahisi kufanya mixing, kwa sababu haikufanyi ukaona udi mara kwa mara katika FL mara Studio mara FL, so kila kitu tutakuwa tunamaliza hapa. So first of all, niko na hii hapa drums, tusikize. Okay. So kama ambavyo ukiangalia unaona kila kitu kipo humu ndani, umeona eh? Kila kitu kipo humu ndani. Sasa unaweza kujiuliza bana, kila kitu kimekaaje, kimewezaje kukaa humu ndani? Kama ambavyo unaona ukigusa, sasa unaona kwamba juu kuna kiki, chini kuna snare and chini kuna konga. So ile njia nyepesi pia ya kuweza kuhakikisha drums zako unazipanga vizuri. Kitu cha kwanza, fungua hii hapa Impact yako. So unaweza ukaweka kila kitu hapa. Unaweza kuweka, yani hizo drums zako za kwenye FL Studio unaweza kuziweka hapa. Kwa mfano utakuja hapa katika upande wa files, akisha hiyo umeitanua files, utaenda kule katika sample zako ambazo za kwenye hard disk ndani ambako zilipo, kama hapa, kama ni hii, you see, kama unaona hii play, basi utakuja uta play hapa hapa, yes. Akisha hii, kama unataka sample ijirudie rudie, utabonyeza hii repeat, itakuwa inajirudia rudia. Kama hutaki hii utaacha. So hapa una uwezo wa kupreview sample zako vizuri, you see. Sasa ukipenda sample zako na kila kitu, njoo hapa, kama kiki utakuja utaweka hapa kiki. Kama ni hii utaweka hapa. Kama ni hii utaweka hapa. So vitu vyote vitakuwa hapa. You see, ukiplay vina play vizuri hivi hapa. You see? So hata kama ukija kwenye kinanda chako, kila kitu utapiga kupitia kwenye kinanda chako. You see? Yes. So sasa unaweza baada ya kupiga hizo drums zako. Sasa kia Studio 17 walichotuwekea kitu kizuri ni kwamba uki double click inakuja hapa. So ukishakuja hapa una uwezo pia wa kuitumia hii hapa Impact bila kuifunga fungua kama hivi, kwa sababu wengine unajua vioo vyao vinakuwa vidogo, so inakuwa ina disturb. Unaweza ukaja ukabonyeza hapa, then sasa vitu vyako vyote ukaviona vikiwa hapa, you see. Kwa unaweza ukaendelea kuweka chochote kile ambacho unakitaka hapa. You see? You see? Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuweka sample zako zote zikaja hapa na ukaamua kutumia ile ambayo unataka kutumia. Unaweza uka normalize, you see, unaona? Ukaikuza, unaweza ukai reverse mbele nyuma nyuma mbele. Unaona bana, unaweza ukai one shot hapa, unaweza uka loop hizo sample zako. Unaona bana, unaweza ukaziquantize hapa, yani kila kitu unaweza ukafanyia hapa chap chap na mambo yakawa very simple. Kwa hiyo haina haja kuja mpaka huku juu ama haina haja mpaka ya kufungua hii hapa. Unaweza tu ukatumia hapa hapa na kila kitu ukafanyia hapa hapa na drums zako ukamaliza kila kitu na ukaanza kupiga vinanda vyako fresh kabisa. Kwa hiyo ni Studio One ambao ni kitu ambacho wameturahisishia kwa kiasi kikubwa sana. Shout out sana kwa PreSonus, wanafanya mambo yanakuwa mepesi kweli kweli. Na kitu cha pili ni namna gani ambavyo unaweza ukatranspose ya vinanda vyako. Unajua sometimes inabidi tu transpose kinanda kimoja kimoja, lakini Studio One wametuwekea option ambao unaweza ukatranspose vinanda vyote bila ya kudisturb drums zako. Unaweza ukafanya kila kitu bila kudisturb drums zako. Sasa tunafanyaje? Ya, utakuja hapa utavi highlight hivi vyote vinanda vyako vyote, ama utakuwa unafungua kimoja kimoja. Utakuja hapa sawa, hichi kwenye hichi button ya kiulizo, bonyeza hapo. So then utakuwa unafungua moja moja, okay. Unakuja hapa, unaona hapo sababu imeandikwa follow the global transpose, patakuwa hamna tiki, piga tiki. Njoo ya pili patakuwa hamna tiki, piga tiki, piga tiki hapo kwenye sehemu zote za vinanda ambavyo unataka kutranspose, ila kwenye sehemu ya drums usiweke hii hapa, kwa sababu drums nazo pia zitashuka, kwa hiyo hazitasikika. Ukishafanya hivyo sasa, njoo hapa, okay, hapo kwenye transpose. Kwa hiyo hapa kio chochote, yani ukishusha hapa mara moja imeshusha project nzima. Let's go. Very simple. So haya ndo mambo ya PreSonus ambayo yanapatikana hapa. Ni unyama, ni mwingi, ni uzungu wa kwenda mbele. So and by the way, baada ya hapo sasa unaweza ukawa umefanya arrangement yako ya kutosha na kila kitu hapa ndani. Kitu kingine ambacho umetokea kitu kizuri ni kwamba unaweza kufanyia arrangement, unaweza kupanga beat yako ama mziki wako sehemu nyingine tofauti na hapa ambako maybe umeshapanga kila kitu. So kitu gani unafanya? Point ya tatu ni unakuja hapa unabonyeza hapa, then baada ya hapo umeona kuna options hapa zinatokea. Sogeza hivi kidogo ili uweze kuona vizuri. So hapa inatuwezesha kuona project yetu nzima ambayo tumeifanya hapa, lakini tunaweza tukafanya arrangement kupitia hapa, kwa sababu hapa ni very simple, tunaweza kusikiliza kitu kimoja kimoja, lakini hapa tunasikiliza vitu vyote. Hapa inatupa access ya kuweza kusikiliza bar moja moja. So listen, ukitaka kuplay huku unabonyeza hapa hapa, that means inakuwa inalia katika side ya huku. Ukitaka kurudisha huku katika pattern unabonyeza hapa, inarudi huku. Okay, so let's go. Utasikiliza upande wa huku, na ukitaka kuplay sasa kutokana na hizi pattern, umeona hapo kuna scene namba 1, maana yake ni hii pattern ya hapa, scene namba 2 ni pattern ya hapa, scene namba 3 ni pattern ya hapa, scene namba 4 ni pattern ya hapa. Okay, mpaka hapa. Sawa, tuta play moja moja. Let's go. You see? Kwa hiyo inakuwa inalia katika mtindo wa vile vitu vyako pattern moja moja ulizopiga. Okay? So unaweza ukaja hapa pia ukafuta, ukapanga na ukafanya kila kitu hapa. Unaweza ukafuta, ukapanga na ukafanya kila kitu hapa. So tuangalie kwa mfano sasa, nataka nifanye arrangement, labda kuna kitu fulani nataka nitoe na kuna kitu fulani nataka niweke, hivyo nipangalue pangalue vile ambavyo nataka mimi. So hii ndo arrangement ya mziki wetu mzima. Kwa naweza nikachukua hii nikaileta hapa, nikachukua hii nikaileta hapa, nikachukua hii nikaileta hapa, nikachukua hii nikaleta hapa, nikaamua nifanye ninavyotaka mimi kama hivyo. Nikiplay, you see, yani nafanya mwenyewe jinsi ninavyotaka. And then sasa labda sasa nimeshaipenda, nataka sasa nihamishie huku, umeelewa? Kama sasa hii niliyopanga ni nzuri, nihamishia katika arrangement yangu ya huku. Nini ambacho unachofanya? Unakuja hapa, okay, so utazi highlight, uta right click, utakuja hapa kwenye add scene from playing series, utabonyeza hapa, umeona bana, itakuja hapa kwenye pattern hii ya huku full. Then utakuja kwenye hii hapa namba 5, utaibeba kama ilivyo, utahamishia hapa.
Pap. Kwa tayari ile arrangement yako nzima, then itakuwa good to go. Let's go. Okay, tutahamishia kwa tusikize sound yetu. You see? So it's very simple, yani ni unyama, ni unyamwezi wa kwenda mbele. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo as a producer unapaswa kuvizingatia pale ambako unatumia Studio One katika hizi features mpya ambazo wameitupa za kinyamwezi sana, na mimi nime appreciate. Okay, so kitu kingine ambacho bana wameua jamaa ni kwamba unaweza ukatoa stems. Unaweza ukatoa hii beat yako katika mtindo wa stems vile vile. Okay, that is very good. So kama naamua kutoa stems katika hii track yangu au katika hizi hapa katika hii beat ambayo mimi nimepiga, nitakuja hapa katika audio, katika song, then nitakuja hapa katika export stems and then kama ilivyomwona hapa, yes, then utakuja hapa katika okay. So ukishaweka okay, ama utakuja kuchagua ni sehemu gani ambazo utataka folder yako la stems likae, then utaselect. Hapo unaweza kuweka kwenye 24 bits, yeah, kufanya file kidogo liwe zito. Between loop utaacha, white tempo utaacha, then ukibonyeza okay, here we are good to go. Tayari stems zetu zinakuwa ni hizi hapa, stems zote za beat yangu hizi hapa. Basi bana, hizo ndio features za kibabe ambazo zinapatikana kwenye Studio One. Na hiki ndio kidogo ndio ambacho nimekuletea siku ya leo. Kwa wale ambao ungependa kufahamu zaidi namna ya kupiga beat kwenye Studio One, kumix na kumaster, unaweza ka drop your comment, nikashusha playlist ya video za Studio One nyingi za kutosha. Mimi sina ziada, na kukumbusha tu kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio vipo, headphone, mic, sound card, monitor, speakers zipo kwa Talent. Lakini pia kama unahitaji vifaa used pia vya studio vinapatikana kwa Talent. Kama unahitaji full setup ya studio yako nije nikufanyie, pia naweza nikafika popote pale ulipo. Haya, in case kama upo mkoani au upo Dar es Salaam, tuma nauli, nitakuja katika ofisi yako, nitakufanyia setup kila kitu. Na kama una kijana wako anahitaji afundishwe mixing na kila kitu, na wewe ni boss, una studio yako nzuri, ungetamani studio yako iweze kutoa kazi kali, unaweza kuwasiliana na mimi nikafika hapo na nikampa kijana wako elimu ya kutosha ambayo itamsaidia kupata production kali sana. Mimi sina ziada bana, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.